Sahaba huyu anasema bainama nahnu julusun inda rasulillah sallallahu alayhi wasallam, moja ya masiku tukiwa tumekaa na tumeketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh jaahu rajulun min bani Salama, tahamaki amejiwa na mtu mmoja kutoka katika familia ya Bani Salama. Faqala ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Allah. Angalia sahaba mwenye akili, angalia sahaba mwenye upendo na wazazi wake, angalia sahaba mwenye mapenzi na wazazi wake, angalia sahaba mwenye uchungu na wazazi wake, angalia sahaba mwenye kuthamini wazazi wake. Tayari wamekwisha fariki siku nyingi, lakini anakuja kwa Bwana Mtume anamuuliza swali hili, anamwambia hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima, ewe Mtume wa Allah, naomba unisaidie, naomba uniambie, hivi kuna ihsani, kuna wema ambao umebakia kuwafanyia wazee wangu wawili hata baada ya kufariki kwao? Hivi kuna ihsani iliyosalia ambayo ninatakiwa kuwafanyia wazee wangu ambao tayari wamekwisha tangulia mbele ya haki au baada ya kutangulia kwao mbele ya haki? Sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyomjibu sahaba mwenye mapenzi na wazee wake. Anataka kuwawekezea wazee wake hadi akhera. Kama duniani kuna kuwekeza, anataka awekeze kwa ajili ya wazee wake hata baada ya maisha ya dunia. Ya Rasulullah, kuna wema, kuna ihsan iliyobaki katika kuwafanyia wazee wangu baada ya kufariki kwao? Bwana Mtume anamwambia naam, ndio, kuna ihsani iliyobaki, kuna wema uliobaki kuwafanyia wazee wako wawili hata baada ya kufariki kwao. Sikiliza wewe unayesema nimekwisha mzika alhamdulillah, nimekwisha msitiri alhamdulillah, kisha baada ya hapo unadhani majukumu yako yameishia hapo, umekwisha nawa mikono. Sikiliza mtume wako, mwalimu wako, kiongozi wako, kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokwambia, anamwambia naam, yako mengi yaliyobakia kuwafanyia hata baada ya kufariki kwao. Bwana Mtume ametaja mambo mangapi? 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 Kasema mambo matano mnatakiwa kuwafanyia hata baada ya kufariki kwao. Sikiliza jambo la kwanza, Bwana Mtume anasema as-salatu alaihima. Jambo la kwanza kabisa kuwafanyia sala, na sala kilugha ni dua. Bwana Mtume anasema jambo la kwanza muwafanyie dua. Jambo la pili, Bwana Mtume anasema wal istighfaru lahuma, tuwatakie istighfar, tuwaombee msamaha kwa Allah. Katika kila sala zako sema rabbi ighfirli, Allah nisameh makosa yangu, waliwalidayya, na wazee wangu wawili, wazazi wangu wawili. Kiarabu kimekushinda, sema Kiswahili, sema ya Rabbi wasamehe makosa yao. Kama ni mmoja ametangulia, ya Rabbi msamehe makosa yake. Ya Rab, kama alikuwa na maovu na makosa, ya Rabbi msamehe, wewe ni mkarimu sana. Kama alikuwa na ihsani na wema mbalimbali, mzidishie wema wake na ihsani yake. Katika sala zako na katika maisha yako unatakiwa uombee dua hiyo. Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wa infadhu ahdihima min ba'dihima, utekeleze ahadi yao, ahadi ulizochukua kwao, wasia walizokuachia wakati wanafariki kukata roho, Pale walipokuambia mwanangu fanya hivi, mwanangu mwangalieni sana ndugu yenu wa mwisho huyu, na kukabidhi wewe mlee kama baba ya uwe kama mzazi wake, tayari umekwisha jicommit na kuchukua ahadi mbele yake. Bwana Mtume anasema tekelezeni ahadi mulizowapa na tekelezeni wasia walizokupeni wakati wa mwishoni mwa maisha yao, muda wa kuwa zile wasia ni wasia za kisheria. Jambo la nne, Bwana Mtume anasema wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, hakikisha unaendeleza udugu, hakikisha unaunga udugu ambao unatokana na Bwana Mtume anasema utahisabiwa unawatendea wema wazazi wako, na ukiwakata, Bwana Mtume anasema unahisabiwa umemuasi nani? Umewaasi wazazi wako. Jambo la nne hilo. Jambo la tano, Bwana Mtume anasema wa ikramu sadiqihima, na uwakirimu uwathamini marafiki zao. Allahu akbar! Katika maisha yetu ya kidunia, baba zetu wana marafiki wengi tu, mama zetu wana marafiki wengi tu. Basi watakapofariki wote au mmoja wao, marafiki zao wote wahisabu ni sawa na wazazi wako. Endelea kuwazuru, endelea kuwaheshimu kwenye kheri, kwenye raha na shida, endelea kushirikiana nao kwa heshima na kwa kumtii baba yako na mama yako mzazi. Wallahi, ukiwaenzi ukaendelea kuwaheshimu, kama una uwezo ukaendelea kuwasaidia na ukamwambia ya Rab, sina udugu naye, nafanya hivi kwa sababu baba yangu alikuwa besti wake sana, mama yangu alikuwa shoga yake sana, rafiki yake sana, nafanya hayo kwa sababu ya kutafuta ridhaa zako, kisha ridhaa ya wazazi wangu. Utahesabiwa kuwa umewatendea wema wazazi wako hata baada ya kufariki kwao.